Naona kwamba familia moja kutoka Kitutu Chache Kusini kule Kisii inaishi katika hali ya uchochole kutokana na ulemavu wa macho.
Na hata hivyo hilo halijawazuia watu wa familia hii kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Jamaa wa familia hiyo wana uwezo wa kutembea hadi kilomita 5 bila kusaidiwa na yoyote na hata kutumia rununu za kawaida kuwasiliana na jamaa na marafiki.
Na Crispin Otieno aliwatembelea nyumbani kwao na hii hapa taarifa yake.
Kijiji cha Bogeka, maeneo ya Mosocho, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii. Nuru ya mji iko wazi licha ya kwamba tunayemtembelea hana nuru ya kuona baada ya kuzaliwa bila macho, na kwa maadili ya mapokezi anatuelekeza alipo babake. Kwa kushuku na kukisia hatua za David Okari mwenye umri wa miaka 34 zinampeleka hadi boma jirani kwa imani kwamba babake ameenda kufariji familia jirani iliyofiwa, jambo ambalo linatuacha vinywa wazi. Ni dakika kadhaa baadaye tunaona watu wawili wakiongozana, na hapa ndiyo tunagundua kwamba hata babake mzazi ana ulemavu wa kutuona.
Sisi ni watatu wala ambao hatuoni, tulikuwa watatu. Nikaja nikaoa bibi, huyu bibi naye alizaa, alimpatia watoto sita saba hivi.
Hapa tunatunesha kidonda cha mzee Adriano cha kufiwa na watoto wake wanne kati ya saba aliyojaliwa na Maulana. Cha punde zaidi kikiwa kifo cha binti aliyekuwa hana macho na aliyegongwa na bodaboda.
Zaliwa nikiwa sioni, baba naye alizaliwa akiwa haoni. Sasa nilimuuliza akaniambia hii ni natural, hata kuna mwenye alikuwa hivi tangu zamani. Mama alikuwa anaona lakini aliaga dunia.
Licha ya mtihani huu wa kimaumbile, uchochole na umaskini umewazonga kupita maelezo.
Tukiangalia nyumba yao imechakaa, imechapa kabisa. Chini haijabomwa na pia kukula ni shida.
Si kazi ngumu kupika. Kazi ngumu ni kupata hiyo kenye unapika.
Usichokijua tena ni kwamba wawili hawa hutumia rununu kama yeyote yule. Na sasa tegemezi lao ni jamaa na marafiki ambao wamejitwika jukumu la kuwahudumia kwa hali.
Pesa ya walemavu tumekuwa tukiandikwa majina kila siku, lakini hatupokei hata pesa ya walemavu. Tumekuwa tukifuatilia lakini hatujapata msaada wowote kutoka kwa serikali.
Mimi naonanga hapa kenye mtaweza saidia ni kuwajengea.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.